Kuna watu sasa hivi wanaomba, wanamsihi Mungu kwa kile ambacho tayari wanacho. Huenda ujisikie umebarikiwa, huenda ujisikie umechaguliwa, lakini ukiangalia kwa makini, kuna ishara katika maisha yako zinazoonyesha mkono wa Mungu uko juu yako. Usiogope. Katika video hii tutaangalia ishara tano zenye nguvu zinazothibitisha Mungu tayari amekubariki, na ukishaziona maisha yako hayatabaki vile vile tena. Namba 1, bado una uhai na pumzi. Baraka ya kwanza ni rahisi, lakini ina nguvu sana. Umeamka leo. Hilo pekee si jambo la kawaida, ni la kiungu. Biblia inasema katika Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Pumzi si tu kazi ya mwili, ni zawadi moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipuliza pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu. Hii ina maana kila pumzi unayovuta ni ukumbusho kwamba Mungu bado anahusika katika hadithi yako. Kama bado unapumua, maana yake ni Mungu hajamalizana na wewe. Kusudi lako bado halijaisha. Wajibu wako bado unaendelea. Kuna ndoto bado hujazigusa. Kuna vita ambavyo bado hujashinda. Kuna watu ambao bado hujawaathiri. Maadamu kuna pumzi ndani yako, kuna neema juu ya maisha yako. Namba 2, umepitia magumu, lakini hukuvunjika. Umeumia, umehangaika, umepitia mambo ambayo huzungumzii, lakini bado huko hapa. Hiyo si bahati, huo ni ulinzi. Isaya 43:2 inasema, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Angalia, haisemi kama, inasema wakati. Changamoto ni sehemu ya safari, lakini kuendelea kuishi, hiyo ndio baraka. Mkumbuke Ayubu. Alipoteza kila kitu: mali zake, watoto wake, afya yake, lakini hakumpoteza Mungu. Na mwisho, Mungu alimrudishia zaidi ya aliyokuwa nayo mwanzo. Kama bado umesimama baada ya yote uliopitia, ina maana Mungu amekuwa akikubeba hata pale ambapo hukumtambua. Kuendelea kwako ni ushahidi wa uwepo wake. Namba 3, una moyo unaotamani kumtafuta Mungu. Sio kila mtu ana hamu ya kumjua Mungu. Sio kila mtu anajali. Lakini wewe umefungua video hii, unasikiliza, unatafuta. Hiyo njaa, huo mvuto, si bahati. Yeremia 29:13 inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ukweli ni kwamba moyo wako bado unamwelekea Mungu, na inamaanisha yeye tayari anakuvuta karibu naye. Katika Luka 15, hadithi ya mwana mpotevu inaonyesha jambo la nguvu. Mara tu mwana alipoamua kurudi, baba alimkimbilia. Mungu hasubiri ukamilifu, anaitikia jitihada za kumtafuta. Kama moyo wako bado unamtafuta Mungu, hata katika udhaifu wako, hiyo ni moja ya baraka kubwa zaidi unayoweza kuwa nayo, kwa sababu inamaanisha hujapotea. Namba 4, una watu, hata kama ni mmoja tu. Huenda unajihisi peke yako wakati mwingine, lakini kama kuna hata mtu mmoja anayekujali, umebarikiwa. Mhubiri 4:9-10 inasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Mungu mara nyingi hutuma baraka kupitia watu. Mkumbuke Eliya.
Alipokuwa chini kabisa, tayari kukata tamaa, Mungu hakumwambia tu. Alimtumia msaada. Alimpatia mtu, uunganisho, msaada. Kama una rafiki anayesikiliza, ndugu anayekujali, hata mtu mmoja anayekujali kwa dhati, hiyo ni riziki ya Mungu. Usidharau baraka ya kuwa na watu, kwa sababu katika dunia yenye kelele na usumbufu mwingi, msaada wa kweli ni nadra. Namba 5, una amani katika hali zisizoeleweka. Hii ina nguvu sana. Kuna nyakati ambapo kwa kawaida ulipaswa kuwa na wasiwasi mkubwa, lakini kwa namna fulani uko mtulivu. Hiyo si amani ya kawaida. Hiyo ni amani ya kiungu. Wafilipi 4:7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani hii haitokani na hali, inatoka kwa Mungu. Yesu alionyesha hili alipokuwa kwenye mashua wakati wa dhoruba. Mawimbi yalikuwa makali, upepo ulikuwa mkali, watu wote walikuwa na hofu, lakini yeye alikuwa amelala. Kwa nini? Kwa sababu amani si kukosekana kwa dhoruba, ni uwepo wa Mungu. Kama umewahi kuhisi amani wakati kila kitu kilikuwa kinaanguka, hiyo ni ishara wazi Mungu yuko pamoja nawe. Sasa angalia maisha yako tena. Unapumua. Umepona kutoka yale yaliyopaswa kukuvunja. Moyo wako bado unamtafuta Mungu. Hauko peke yako kwenye maisha. Na umewahi kuhisi amani isiyoelezeka. Hiyo si bahati. Hiyo ni baraka. Huenda bado huna kila unachotaka, lakini tayari una ushahidi kwamba Mungu anafanya kazi katika maisha yako. Usipuuze hilo, kwa sababu wakati mwingine baraka kubwa zaidi ni zile tunazoshindwa kuzitambua. Na ukishaziona utatambua Mungu amekuwa pamoja nawe muda wote. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.